Mwanamuziki Chibaba, moja katika wasanii wakubwa kabisa ambao anajulikana kama WHOZU, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana, lakini pia wanajulikana kutokana na show zao kali pale wakifika kwenye stage. Ni moja katika wasanii ambao wanaua kabisa, wanafanya poa sana. So amefunguka bwana kupitia Insta story yake akieleza juu ya issue ya kutoka katika lebo ama kikundi cha Too Much Money chini ya uongozi wa Vunja Bei. So moja katika vitu ambavyo pia vimechukua attention kubwa sana kwa watu ya kuonekana ya kwamba kipindi chote ambacho WHOZU alikuwepo katika lebo ya Too Much Money na sasa anaamua kuondoka. Sasa amefunguka vitu vingi kutokea pale kupitia Insta story yake, ameeleza vitu vingi vya kuaga na kutoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wote wa Too Much Money na kuonesha ya kwamba hapa ni stage ambayo sasa anatakiwa kupiga step, aendelee na mambo yake kufanya mziki bila ya kuwepo chini ya uongozi wa Too Much Money. So WHOZU amefunguka akisema ya kwamba kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza pamoja na pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mwenyezi Mungu kukuweka hai. Katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo, huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuwaacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kabisa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uachie faragha yao na wenzio wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema kabisa chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha ya kwamba na kuwa WHOZU ambaye natambulika na nafanya makubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua ya ukuaji, imefika wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money, na vile vile mimi nisimame ili nami nije kutengeneza kina WHOZU wengine. Too Much Money kwangu itabaki kuwa ni familia ya kudumu sana na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha ya kwamba kwa sasa WHOZU hayupo tena chini ya uongozi wa Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia. Then chini akaandika ya kwamba asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia, akiwa ame highlight maandishi ambayo yalikuwepo kwenye shukrani zake ambazo ametoa kupitia pale peji yake ya Instagram kupitia Insta story yake. So WHOZU bwana amefunguka vitu vingi sana kupitia hii barua ambayo ameiandika kuelekea kwa uongozi wa Too Much Money, akisema ya kwamba mtoto mdogo anapozaliwa atatambaa, atatembea, atakimbia, then kuna stage ambayo atatakiwa kutoka nyumbani. Anaweza asitoke nyumbani kwa ridhaa yake, lakini kuna stage akifika ni lazima atafukuzwa, hata kufukuzwa, ili mradi kutoa faragha kwa wazazi waweze kutafuta mtoto mwingine. So WHOZU ameeleza ya kwamba hii hapa ndo stage ambayo yeye anatakiwa sasa kuondoka ili kutoa nafasi kwa watu wengine kutengenezwa, wakina WHOZU wengine waweze kutoka kama the way ambavyo yeye ameaminishwa ya kwamba anaweza na anafanya makubwa sana kwa sasa. So ameweza kutoa nafasi hiyo kwa kutoka chini ya uongozi wa Too Much Money na kuacha nafasi kwa watu wengine ama wasanii wengine waje kupata nafasi kama hiyo hapo. So kupitia vitu vingi ambavyo amevieleza pale kupitia Instagram yake, kupitia Insta story yake, ameweza ku grab attention kwa watu wengi sana. Watu wengi waliweza kugundua ya kwamba kumbe mchizi sasa anataka kutoka chini ya uongozi wa Too Much Money, anataka kuanzisha uongozi wake mwingine, anataka kuanzisha labda lebo yake nyingine, ama anataka kufanya nini? Watu wengi wanafikiria kwamba ni kitu gani ambacho kinafuata baada ya WHOZU kutoka chini ya uongozi wa Too Much Money. Je, anataka kuanzisha lebo ama anataka kuanzisha management nyingine ambayo itakuwa ni tofauti na uongozi wa Too Much Money ama ni aje? Lakini pia kuambatana na posti hiyo ya WHOZU pale Instagram kupitia Insta story yake amekuja kufunguka tena Vunja Bei ambao ni moja katika viongozi wakubwa sana katika uongozi wa lebo ya Too Much Money. Amefunguka kupitia Instagram yake pia kupitia upande wa Insta story akisema mambo mengi sana juu ya WHOZU, issue ya WHOZU kutoka katika uongozi wa Too Much Money na vitu vingine kama hizo hapo. So Vunja Bei alifunguka akisema, "Frank and I did what we did. Upande wetu tumetimiza kwa asilimia 200, dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza ya kwako. As of today, muziki wako umekuwa mkubwa sana, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako.
Ili ujijenge zaidi. Leaders at last we accept uwe free as long as tumekupa msingi, huwezi kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote, sababu we appreciate the fact that you appreciate inatosha. You don't like vitamin us anymore. You can go kid, dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. One love, Whozu. Moja katika vitu ambavyo amefunguka Vunjabei pale kupitia Instagram yake akisema ya kwamba Franki pamoja na yeye FREDY VUNJABEI wamefanya vitu vingi sana vya kutosha, lakini pia wanasema upande wao kama management ya Too Much Money wametimiza vitu vingi sana kwa 200%. Lakini pia amerudisha swali hapo akimwambia Whozu ya kwamba sijui kama na wewe umetimiza, yani hana uhakika. Ameuliza kwa Whozu ya kwamba hajui kama ametimiza vitu vyake kwa 200% kama anavyodai yeye pamoja na Frank. Lakini pia amekuja kufunguka akisema ya kwamba Whozu kutoka chini ya uongozi wa Too Much Money hataweza kulipa hata senti 5, yani hawezi akalipa hata 100 kutokana na kwamba yeye amesha appreciate na appreciation ambayo ameweza kuitoa kwa uongozi wa Too Much Money inatosha, ni kitu kikubwa sana. So Vunjabei amefunguka ya kwamba issue ya kutoka Whozu chini ya uongozi wake so issue ambayo itamfanya yeye kutoa magharama kibao ya pesa. Tunajua ya kwamba msanii yoyote kutoka katika lebo, wakati akitoka chini ya lebo hiyo, wakati anataka kujisajili ama kutoka nje ya lebo, ni lazima kulipa kiasi fulani hivi, ambapo tulimuona Harmonize wakati anatoka WCB alilipa pesa mingi sana, kitu ambacho kilifanya kutokea kwa ugomvi mwingi sana pale, wakawa wanahangaishana yeye pamoja na Diamond Platnumz. Vitu vingi sana vilitokea kipindi kile, ni kwa sababu ya pesa ambayo alikuwa anahangaika kuitoa baada ya kutoka chini ya uongozi wa WCB. Lakini pia ni issue ambayo ilifika mpaka kwa serikali kipindi kile. Watu wengi wanadai ya kwamba hata viongozi wa serikali pia walihusika kwenye ule mchongo wa kuhakikisha ya kwamba Harmonize analipia ile pesa, analipa pesa ambayo anatakiwa kulipa kwa kuvunja mkataba wa WCB. Lakini kwa upande wa FREDY VUNJABEI pamoja na Frank chini ya uongozi wa Too Much Money wanasema ya kwamba hakuna pesa yoyote ambayo watalipa Whozu baada ya kutoka katika lebo ya Too Much Money. Yani appreciation ambayo Whozu ameweza kuitoa kwa uongozi wa Too Much Money ni kitu kikubwa sana na inatosha. Lakini pia FREDY VUNJABEI amefunguka kupitia hii hapa Insta story yake akisema ya kwamba wakati Whozu anafanya muziki chini ya uongozi wa Too Much Money hakuna pesa yoyote ambayo uongozi imekula. Yani anamaanisha ya kwamba pesa yote ambayo Whozu walikuwa akiingiza kupitia muziki wake chini ya Too Much Money, sijui ilikuwa inaenda wapi, ama alikuwa anatumia yote, ama ilikuwa ni pesa ambayo inakuja kwenye akaunti ya Whozu peke yake. Yani anasema ya kwamba hakuna hata senti 5 ambayo uongozi wa Too Much Money ilichukua kutokana na muziki wa Whozu. Yani walimwacha kwa sababu ni kijana ambaye anajitunza na anakuja kwenye muziki, anataka kupambana kupitia muziki wake. Alikuja kumaliza FREDY VUNJABEI kupitia Insta story yake akisema ya kwamba hauwezi ukakosa vitamini sisi, yaani popote ambapo utatutaka sisi tutakuwepo, kwa chochote ambacho utakuwa unataka kutoka kwetu sisi tutakuwepo. Then akamwambia you can go kid, dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. Yani kuanzia sasa dunia sasa itaanza kukupima kazi yako unafanya vipi, pale ambapo unaanza kufanya kitu chini ya uongozi wako mwenyewe, yani bila ya msaada kutoka kwa wazazi, bila ya mkono wa baba, bila ya mkono wa mama. Hapo ndo watu wanaanza kupima uwezo wako wa kujitafutia, na hiki ndo kitu ambacho amekilenga FREDY VUNJABEI kutoka hapa, akisema ya kwamba mpaka sasa dunia itaanza kukupima uwezo wako sasa, kwa sababu utaanza kufanya vitu vyako mwenyewe, hautofanya vitu chini ya uongozi, hauwezi ukafanya kitu chini ya management ya Too Much Money na vitu vingine kama hizo hapo. So kwa kila kitu ambacho utakifanya ni kutokana na uwezo wako mwenyewe. Moja katika vitu ambavyo amefunguka FREDY VUNJABEI kupitia Insta story yake akimruhusu Whozu kutoka chini ya uongozi wa Too Much Money. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kitafata baada ya Whozu kutoka katika uongozi wa Too Much Money. Ni vitu gani? Je, atafungua lebo yake? Atasajili wasanii wake? Kwa sababu kuna sehemu pale alisema ya kwamba na yeye atapata nafasi ya kutengeneza wakina Whozu wengine ambao watafanya poa zaidi na watafanya fresh zaidi katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So let's go tukaone ni kitu gani ambacho kitafata. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ na hapa ni JittuH Media. Unaweza ukadondosha comment yako fupi hapo chini ukaniambia ni kitu gani ambacho unahisi kitafata baada ya Whozu kutoka katika uongozi wa Too Much Money.